Ya mtu ambayo ni rahisi. Bwana asifiwe. Juu ukitazama ile kazi ambayo Mungu ametupa, usipochanganya, Bwana asifiwe, imani, Bwana asifiwe, huenda ukakuta ni changamoto. Praise be to God. Wahibrania 4 mstari wa pili, maandiko inasema walisikia ule ujumbe ambao nasi tuliousikia, lakini shida yao hawakuchanganya hayo maneno na imani. Bwana asifiwe. Praise be to God. Maandiko inasema walisikia yale maneno ambayo au ule ujumbe tuliousikia, lakini shida yao hawakuchanganya ujumbe ule na imani. Bwana asifiwe. Praise be to God. Unajua imani ndio huwa inakuonyesha ya kwamba utaweza kutoboa. Praise be to God. Bwana asifiwe. Na tunapoenda kusoma Kutoka 11, Bwana asifiwe. Nakumbuka sijui ni wiki ambayo imeisha, wacha hii wiki hiyo ingine. Mungu akanionyesha amenibariki na pesa. Praise be to God. Nilionyeshwa kupitia ndoto. Praise be to God. Juu huwa tunasema ya kwamba kuna maono. Bwana asifiwe. Maono sijui nani ameshawahi yaona. Bwana asifiwe. Unaposoma Kutoka 3, Bwana asifiwe, maandiko inasema Musa akaona kichaka kikiteketea. Bwana asifiwe. Ilikuwa tu ni mchana. Praise be to God. Maandiko inasema akauliza, kwa nini kichaka kinateketea? Naona moto katika majani. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba akatazama mahali pale, akasikia sauti ikisema, toa viatu vyako, maana pahali ambako uko ni patakatifu. Praise be to God. Unajua huwa tunasema ya kwamba unapoona moto, unapoona, yani kuna signs ambazo zinaonyesha, huwa zinaonyesha ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Hata wakati wa Eliya, Biblia inasema alipokuwa katika pango akitorokea Jezebeli, maandiko inasema akasikia mgurumo wa radi, lakini Mungu hakuwa mahali pale. Bwana asifiwe. Akasikia kaupepo. Bwana asifiwe. Akasikia kasauti nyororo. Bwana asifiwe. Uliza jirani yako, ni vipi ambavyo huwa unahisi Mungu? Bwana asifiwe. Praise be to God. Au Mungu anapotaka kuongea na wewe, huongea na wewe kwa njia gani? Bwana asifiwe. Nakumbuka hiyo siku nikaonyeshwa Mungu amenibariki na pesa. Praise be to God. Na wacha nikuambie, nikapigiwa na mtu mmoja akaniambia, Pastor, niko na ujumbe mzuri juu yako. Bwana asifiwe. Praise be to God. Nikafikiria hiyo ndoto itatimia hiyo siku. Bwana asifiwe. Lakini nilipoenda nikasikia yale mawazo ambayo ako nayo ni ya ati atukave hili kanisa. Bwana asifiwe. Ati wawe wanatupatia 50K per 3 months, ati tunafanya mambo. Kwa hivyo kama mwaka, Bwana asifiwe, ni 200,000. Praise be to God. Lakini shida sisi hatujui wanaamini nini. Bwana asifiwe. Praise be to God. Unajua sisi tunaamini katika Utatu Mtakatifu. Bwana asifiwe. We believe in Trinitarian. Praise be to God. Or Triune. Bwana asifiwe. Tunaamini ya kwamba, Bwana asifiwe, Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema ya kwamba akafufuka siku ya tatu. Praise be to God. Tunaamini ya kwamba ubatizo wa maji mengi katika Warumi 6 huwa inasema ya kwamba kukufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Na wacha nikwambie, kunazo njia ambazo huwa zinafunguka lakini si za kiungu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Juu unapoenda usaidi, Bwana asifiwe, mimi nikaona hiyo sio njia ya Mungu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Juu unapotazama utaona hapa ni kama unawindwa. Bwana asifiwe. Ni kama uwe umeolewa, lakini kuna wanaume wanakuambia bwana yako hajakuweka vizuri. Bwana asifiwe. Kuja unioje uone vile nitakavyokuweka vizuri. Bwana asifiwe. Unajua hayo maneno.
Unaweza kuyapa masikio, lakini hayo maneno yanaweza kuleta mabaya katika maisha yako. Praise be to God.
Amen.
And you can regret later. Bwana asifiwe.
Yes.
Praise be to God.
Amen.
Lakini tu nikiwa, Bwana asifiwe, unajua huwa naombea mambo yale ambayo au ile milango ambayo Mungu huwa ananifungulia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika Wakorintho utakuta Paulo akasema, nimefunguliwa mlango lakini una maadui wengi. Bwana asifiwe. Haya, kunayo milango ambayo huwa ninaiombea sana. Praise be to God.
Amen.
Can we go to the hiyo tutasoma tu kutoka hata hizi tunachambua tutazisoma. Praise be to God. Biblia inasema hivi, Paulo akasema ya kwamba Mungu amenifungulia mlango, lakini huo mlango una maadui wengi. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na nataka nikuambie, nikiwa tu mahali pale nikaona simu nimepigiwa, nikaambiwa nahitajika kwa county government ya Kiambu, kuna kazi ambayo wanataka kunipa. Bwana asifiwe. Na nikaenda mahali pale, praise be to God, na ninaendelea na kazi, praise be to God.
Amen.
Na nikwambie Mungu hutenda jambo. Juu kule kazini ambako ninafanya kazi walikuwa wamenipatia leave ya 21 days. Bwana asifiwe. Na nikawa sasa ile kazi wamenipa naweza kuifanya vizuri juu siingii kazi. Bwana asifiwe. Nataka niseme nini? Praise be to God. Lazima tuombee malango yetu. Bwana asifiwe. Lazima tuombe Mungu atusaidie. Praise be to God. Lazima maono ambayo tunayo tuzidi kuyaombea. Paulo anasema hivi katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16:9, kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana na wa kufaa sana na wako wengi wanipigao. Bwana asifiwe. Praise be to God. Yaani kuna nafasi pahali, praise be to God, na ni yako, na Mungu amekufungulia mlango, lakini unakuta kuna roho ambazo huwa zina kupinga. Bwana asifiwe. Wakienda kusema wacha tumuite nani, wanasema hapana, huyo hajatimiza kiwango. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu juu wakati ambako Mungu anapotaka upate nafasi, praise be to God, huwa anawachelewesha walio na nguvu. Unakuta wewe ambaye ni mnyonge ndiwe ambaye umepatikana. Bwana asifiwe. Praise be to God. Nakumbuka mtu mmoja akisikia kwamba kuna pahali ambako, unajua alikuwa amesoma lakini hakuwa hakuwa na watu ambao wanaweza kumsaidia kuingia. Bwana asifiwe. Akaenda akapatiana makaratasi yake yakawekwa chini. Bwana asifiwe. Mengine yakawekwa juu, lakini kwa bahati mbaya yule mtu akipeleka yale makaratasi akipelekea mdozi wake, Bwana asifiwe, yakaanguka. Praise be to God. Ya chini ikaja juu. Bwana asifiwe. Sasa yule ambaye alikuwa anazisoma zile makaratasi alianza na ya yule ambaye alikuwa amepangiwa kutochukua. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Maana huwa tunamtumikia Mungu mwenye uwezo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi mwenye alinifunza kazi, nilipoingia akanifunza, alifutwa. Praise be to God. Juu katika kule nilikuwa nimwakilishe. Bwana asifiwe. Nataka kusema nini? Praise be to God. Ni lazima tujue ya kwamba sauti ile ambayo unayosikia ikikunong'onezea, Bwana asifiwe, hiyo ni sauti ya kutoka kwa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usiwe shaka nayo, iamini. Praise be to God.
Amen.
Kama mimi ninaamini, Bwana asifiwe, wakati utakuja, praise be to God, Bwana asifiwe, ambako Mungu atabadilisha changamoto zetu.
Amen. Amen. Amen.
Praise be to God. Unaposoma Kutoka 11, nataka ukaweze kuona muujiza ambao Mungu aliweza kutenda mahali hapa. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kutoka 11 na wakaribisha. Bwana asifiwe. Virginia, Mungu akubariki hata kwa kuwa huo unasimama nasi. Bwana asifiwe. Hata Emma, Mungu akubariki. Andrew, Mungu akubariki. Bwana asifiwe. Mukai, Mungu akubariki. Praise be to God.
Amen.
Hata Maina, Bwana asifiwe, huwa natuandalia kanisa hili asubuhi. Mama Waweru hata hakuwa anahisi vizuri, hata Waboi, Bwana asifiwe. Lakini Mungu ametusaidia, Bwana asifiwe. Praise be to God. Mungu awabariki sana. Biblia inasema Mungu hajakosa haki, hata sahau na ile kazi ambayo tuliyomfanyia. Biblia inasema hivi katika Kutoka, tukizidi kuongea kuhusu mambo yale magumu yaaminie Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakalo ni Kutoka, sorry, Hesabu, sorry, Hesabu 11. Amen. Amen. Hesabu 11,
Numbers.
Numbers, sorry. Biblia inasema hivi, kisa hao watu walikuwa kama kisa hao watu, Bwana asifiwe. Inasema kisa hao watu walikuwa kama wanung'unikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka katikati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa malango. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma. Jina la mahali hapo likaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao. Bwana asifiwe. Praise be to God. Kitu cha kwanza nataka ujue walinung'unika. Bwana asifiwe. Praise be to God. Hao watu ilikuwa vigumu kuwatoa Misri na kuwatoa mawazo ya Umisri iwatoke. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na hao watu walikuwa wasumbufu. Praise be to God. Hawakuwa wana appreciate matendo ya Mungu. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, Biblia inasema kisa mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani atakaye tupa nyama tule? Bwana asifiwe. Praise be to God. Nataka ukaweza kuona manunguniko yao hapa. Wanasema ya kwamba kule Misri tulikula cucumber, tulikula melon. Bwana asifiwe. Tulikula garlic. Praise be to God. Tulikula samaki bila gharama. Praise be to God. Bwana asifiwe. Wanaambia Musa, kwa nini ulituleta hapa hatupati nyama? Praise be to God. They were in oppression for 130 years. Praise be to God. And God redeemed them. Bwana asifiwe. Lakini hawakubali. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema ya kwamba walipomnung'unikia Mungu, Musa akauliza Mungu, ni pigo gani ambalo ni hili? Kwa kuwa nini nilikufanya ukaona unipige mapigo ya aina hii? Bwana asifiwe. Kunipatia hao watu ni wabebe kama vile mtoto huwa anabebwa. Bwana asifiwe. Au niwapembeleze kama vile mtoto huwa anapembelezwa. Bwana asifiwe. Musa akamwambia Mungu, niue kabla wanipige na mawe. Bwana asifiwe. Praise be to God. Maandiko inasema Musa akamwambia Mungu, hao watu wanataka nini? Nyama. Bwana asifiwe. Naye Musa akaambiwa watakula nyama. Praise be to God. Maandiko inasema ya kwamba Musa akauliza Mungu, je, hizi mbuzi zote pamoja na ng'ombe zitawatosha? Walikuwa wamehesabiwa wamama pekee. Unajua wanawake hawakuwa wanahesabiwa. Bwana asifiwe. Na watoto, praise be to God. Walihesabiwa tu wanaume. Ukisoma haya maandiko utakuta walihesabiwa wanaume wakawa 600,000. Praise be to God. Hao ndio Musa alikuwa anaongoza. Bwana asifiwe. Sasa wacha tuweke mama au mwanamke na mtoto. Bwana asifiwe.
So hao watu they were 2 point something. Praise be to God. Juu wangekuwa familia iko na mke na mtu mmoja, watoto pengine walikuwa wengi. Bwana asifiwe. Musa akauliza Mungu, je, hizi nyama zitawatosha? Naye Musa akaulizwa na Mungu, kwa nini umepuuza nguvu zangu? Je, kuna jambo ambalo siwezi kutenda? Bwana asifiwe. Nataka uamini hivyo. Praise be to God. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kutenda. Praise be to God. Bwana asifiwe. Waefeso 3:20 inasema, kwa kuwa yeye hufanya zaidi ya vile huwa tunatarajia. Bwana asifiwe. Praise be to God. Huu mwaka umeandika maono ulio nayo, matarajio ulio nayo, lakini wacha nikwambie, Mungu atakupatia zaidi. Praise be to God. Bwana asifiwe. Juu Biblia inasema yeye hutenda zaidi ya vile tuombavyo. Bwana asifiwe. Praise be to God. Maandiko inasema yeye hutenda kuliko vile ambavyo huwa tunawaza, vile ambavyo huwa tunapanga. Bwana asifiwe. Maandiko inasema Mungu akatuma upepo. Bwana asifiwe. Ukaenda baharini, ukaja na quails. Bwana asifiwe. Zikaja zikatua katika kambi ya wana wa Israeli. Praise be to God. Wakakula nyama. Praise be to God. Sio wiki moja, sio wiki mbili, sio wiki tatu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba zilipokuwa katika midomoni mwao, Mungu akaghadhabika, akakuta hao watu ni wasumbufu, na alisema atawaangamiza. Maandiko inasema akawaua nazo. Bwana asifiwe. Praise be to God. Wakati mwingine, Bwana asifiwe. Praise be to God. Ambia Mungu asante. Praise be to God. Ametulinda hiyo wiki yote. Bwana asifiwe. Naona kuna roho hata inazunguka ambayo ni ya kuua wamama. Nikakuta marafiki zangu wakaniambia, Bwana asifiwe, sijui Stacy aliuliwa. Watu wakaanza kuulizana kama ni mwingine alikuwa pale kwa garage. Bwana asifiwe. Lakini huyo msichana alichinjiwa kule Sigona. Bwana asifiwe. Mungu amekusaidia. Wale wanaochinjana, praise be to God, ndio tu huu tunawao. Bwana asifiwe. Mungu amekulinda. Praise be to God. Bwana asifiwe. Na wacha nikuambie, ukionyeshwa jambo omba. Bwana asifiwe. Usipuuze. Praise be to God. Juzi kuna wakati nilionyeshwa nikiwa nimekuta hapa pakiwa pamebomolewa. Bwana asifiwe. Lakini ukweli, the following kama siku mbili nilipoona ile ndoto, Bwana asifiwe, sikupinga ile jambo kupitia maombi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nilikuta mabati imepotwa. Bwana asifiwe. Hata ni mimi nilikuwa naitoa na huku ndani nikairudisha nje. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukionyeshwa jambo omba. Bwana asifiwe. Usipuuze. Praise be to God. Unajua kwa nini? Mungu ndiye asomaye mawazo ya maadui zako. Yeye huona ukipangiwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukionyeshwa, simama kinyume. Bwana asifiwe. Titus 2:1, Titus 2:11 inasema ya kwamba kwa kuwa neema ya Mungu imefunuliwa kila kiumbe, huwa inatusaidia kusema hapana kwa mambo ambayo sio ya kiungu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Let me tell you, even poverty, tusimame kinyume na roho ya umaskini. Bwana asifiwe. Deuteronomy chapter 15 verse 4 inasema katika miongoni mwa wana wa Israeli hakutakuwa maskini. Praise be to God. Hata sisi katikati yetu kusiwe maskini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema nimekataa kuwa maskini. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivyo, miongoni mwa wana wa Israeli hakutakuwa na maskini. Bwana asifiwe. Na ndiposa nakuambia ukionyeshwa jambo omba. Bwana asifiwe. Na pia niwaambie in the book of tunapoendelea na hayo maandiko Biblia inasema hivi, huwa hatupuuzi, Bwana asifiwe, mipango ambayo shetani huwa anayo juu yetu. Bwana asifiwe. Wacha niwapatie hayo maandiko. Bwana asifiwe.
Huwa hatupuuzi. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako usipuuze. Bwana asifiwe. Unapoonyeshwa jambo liombee. Praise be to God. Ikiwa sio la kiungu lipinge. Bwana asifiwe. Ikiwa ni ujumbe mzuri, Bwana asifiwe, uombee. Praise be to God. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema hivi. Biblia inasema haya maandiko yanatuonyesha ya kwamba hebu tuandika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:10 inasema hivi: lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Bwana asifiwe. The Bible says the Spirit of God, blessed be to God, know the mind of God, blessed be to God. Na ndiposa unakutaka unasikia watu wanakuja wanakuambia unapangiwa kupewa promotion. Bwana asifiwe. Juu wamechunguza mawazo ya mdozi wako. Blessed be to God. Biblia inasema hivi, maana ni nani katika mwanadamu ajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Hivyo ndivyo, vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna afahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi, Bwana asifiwe, praise be to God. Nataka ukaweze kujua ya kwamba hakuna mtu mwingine ambaye anayejua mawazo ya Mungu, Bwana asifiwe, ila Roho wa Mungu. Praise be to God.
Amen.
Na jana nikasikia ujumbe, Mungu akamwambia Samueli, kesho kuna mtu atakuja. Bwana asifiwe. Praise be to God. Wakati huo punda za kina Sauli, hiyo ni First Samuel chapter 9. Bwana asifiwe. Akaambiwa kuna mtu mwenye atakuja na nataka umteue awe mfalme juu ya Israeli. Bwana asifiwe. Praise be to God. Maandiko inasema alisikia amefanya nini? Amenenewa. Bwana asifiwe. Praise be to God. Akaambiwa, alisikia kuna himizo. Praise be to God. He was convicted. Praise be to God. Roho wa Mungu alimnong'onezea. Bwana asifiwe. Na siku ya leo ninaomba, Bwana asifiwe, vile Mungu alikuwa ananena nasi, praise be to God, aendelee kutunenea. Bwana asifiwe. Roho wa Mungu afungue masikio yako, Bwana asifiwe, ukaweze kusikia sauti yake. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Mungu akikunenea usipuuze. Bwana asifiwe.
Amen.
Na pia endelea kuclaim. Praise be to God. Ahadi ambazo ni za Mungu. Bwana asifiwe. Lakini tusiwe kama wana wa Israeli wale walioteta. Bwana asifiwe. Na huu mwaka nataka Mungu atusaidie hata tukaweze kuconfess, praise, yani kuclaim. Bwana asifiwe. Kuclaim ni kuwa unajua kilicho chako. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hivi, praise be to God. Nitawapatia hayo maandiko. Wasichana wengine Biblia wako katika Biblia. Maandiko inasema wakamkuta Musa, wakamwambia baba yetu hakupata kijana bali alipata wasichana. Bwana asifiwe. Na wakamwambia Musa, hatujakubaliwa kugawa, lakini nataka haya mateka yaende kwa Mungu. Bwana asifiwe, ili tukubaliwe kugawa. Bwana asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akasema wapewe kilicho chao ambacho ni cha baba yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Ni lazima tu claim. Praise be to God. Bwana asifiwe. Hatuwezi kuwatazama wengine wakiinuliwa nasi tunaendelea kuanguka. Bwana asifiwe. We must maintain our opportunities. Praise be to God.
Amen.
Lazima nafasi zenye tumepewa tuzihifadhi, hatutaziruhusu, na pia tukiri zingine. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Maandiko inasema, hebu nitawapatia hayo maandiko. Hebu niyatazame hapa ya kuclaim. Bwana asifiwe. Ndio twende mbele za Mungu na Mungu ataweza kutupigania. Bwana asifiwe. Praise be to God. Amen. Nitawapatia hayo maandiko kabla tutoke. Bwana asifiwe. Lakini tumesema ya kwamba Unapoomba unamshukuru Mungu juu amekutendea na unamwambia akupeleke kiwango kingine, na pia Bwana asifiwe, usitete.
Amen.
Praise be to God. Mimi huwa siteti. Siteti, Bwana asifiwe. Huwa naenda kuteta na kumbuka aliwangamiza walioteta. Bwana asifiwe. Hiyo hata iko katika Hesabu 14:26. Praise be to God. Hebu tu Hesabu 14:26. Hebu sikia hapo Mungu anasemaje. Hesabu, usitete, ambia Mungu asante. Hesabu 14:26. Amen. Amen. Natamani kama tungekuwa na keyboard tungeimba zile nyimbo za Paulo Mwai. Umenitoa mbali sana, jina lako jile limeninasua kwenye mikosi na hata shida, yawe na kuabudu, si ndio? Biblia inasema hivi, Hesabu 14, Hesabu 14, wacha tuanzie 19. Magii, Mungu akubariki kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa. Hesabu 14:19. Na kusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu wa rehema yako ulivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunasikiaga Mungu sasa hapa ni Musa anawatetea. Bwana asifiwe.
Amen.
Anamwambia Mungu wasamehe watu hawa kwa ukuu wa rehema zako, according to your greatness. Praise be to God. All your mercy, praise be to God. Biblia inaendelea kusema ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba Biblia inasema hivi, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyo. Bwana asifiwe. Nataka ukaweze kuona Musa alikuwa anawatetea. Bwana asifiwe. Na Mungu akasema nimewasamehe, lakini hebu sikia maandiko inasema, lakini hakika yangu kama nisivyo. Bwana asifiwe. Mungu sasa ameapa. Praise be to God. Hebrews chapter 6 from verse 13. Biblia inasema hakungekuwa na kitu kingine ambacho Mungu angeapa nacho, kwa kuwa hakuna kitu kilicho juu yake. Bwana asifiwe. Lakini alisema kama vile niishivyo nitambariki Abrahamu. Bwana asifiwe. Praise be to God. The Bible call it unchangeable promise of God. Bwana asifiwe. Mawazo yale ya Mungu ambayo haiwezi kubadilishwa. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hivi, lakini hakika yangu kama nisivyo tena, kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri. Praise be to God. Hebu tazama Mungu anasemaje, kwa kuwa wameuona utukufu wangu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Hapa wamekula nyama, wameletewa, Mungu amepeleka baharini upepo ukaja na zile quails. Bwana asifiwe. Wakaletewa, wameona maji, bahari ikigawanyika, maji yanakuwa kama ukuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanaona pahali ambako kulikuwa maji ni nchi kavu. Bwana asifiwe. Wanaona maadui zao nyuma, Wamisri wamewafuata, wanaona wameangamizwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hao watu walikuwa na shida. Praise be to God.
Amen.
Hawakuwa naamini, wanataka waamini kupitia kutendewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hawaamini. Bwana asifiwe. Wameuona utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wameona ishara. Praise be to God. Ndiposa watolewe. Musa aliambiwa na Mungu katika Kutoka 4. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Biblia inasema Mungu Akamwambia Musa, weka mkono wako, tunakuita kwapa, sijui tutumie Biblia inasema jegeke. Bwana asifiwe. Akaambiwa autoe, ukatoka ukiwa umegojeka ukoma. Akaambiwa urudishe, ukatoka ukiwa umepona. Bwana asifiwe. Akaulizwa nini hiyo ambayo umeshika? Akasema ni fimbo. Akaambiwa uiangushe chini. Bwana asifiwe. Praise be to God. Ikawa nyoka. Musa akastuka. Bwana asifiwe. Kisha akaambiwa shika mkia, ikarudi fimbo. Bwana asifiwe. Akaambiwa Firauni akikataa hizo ishara mbili, Bwana asifiwe, yaite semaji uyakoroge yawe damu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na hayo mambo yote Mungu alifanya kwa nini? Awaonyeshe wana wa Israeli yeye ni Mungu mwenye nguvu, aonyeshe Firauni yeye si Mungu. Bwana asifiwe. Praise be to God. Na ajijulishe kwa Musa yeye ni Mungu ambaye hutenda maajabu. Bwana asifiwe. Juu hata Musa aliuliza Mungu, nikienda kule nitamwambia nani aliyenituma? Akaambiwa nenda umwambie mimi ndiye. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ndiye nitakaye kuwa. Bwana asifiwe. Na sitabadilika milele. Bwana asifiwe. Praise be to God. Usi entertain spirit ya kuteta. Bwana asifiwe. Praise be to God.
Amen.
Biblia inasema hivi, Mungu akasema vizazi hizi 10 nitaziangamiza zikiwa jangwani. Bwana asifiwe. Praise be to God. Hebu tuendelee. Tumefikisha wapi? Maandiko inasema hivi, kwa sababu hao watu wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10. Bwana asifiwe. Si unasikia Mungu anafanya nini? Anahesabu. Praise be to God. Maandiko inasema hivi, wala hawakuisikiliza sauti yangu, hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wake wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Bwana asifiwe. Praise be to God. Biblia inasema, but because Caleb has a different spirit, praise be to God, he will possess the land, he will inherit the land. Praise be to God. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa nataka nikuambie siku ya leo, ni lazima tulianza na Wahibrania 4:2. Biblia inasema walisikia ule ujumbe ambao nasi tuliousikia, lakini hawakuchanganya. Bwana asifiwe. Praise be to God. Maneno yao na imani. Bwana asifiwe. Katika hii maisha ndiposa tutoboe, tunastahili to mix, praise be to God, the word of God with the faith. Praise be to God. Hiyo ndio ingredient, praise be to God, of victory. Praise be to God, all success. Bwana asifiwe. And we will have good result. Praise be to God. Bwana asifiwe. Hata maandiko inasema in the book of Bwana asifiwe. Iko wapi Bible yangu? John chapter nimekaa sana bila kuihubiri hii, lazima niangalie. John chapter 4 verse 50. Wacha tuhakikishe. Tunaomba hivyo, tunazidi kusoma haya maandiko. Tumesema Mungu huwa hakupatii mambo ambayo ni rahisi. Unastahili uwe na imani ndiposa ukaweze kuirithi. Bwana asifiwe. Ukikosa imani hautaiweza. Bwana asifiwe. Biblia inasema Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia.
John ngapi? John ngapi?
Bwana asifiwe.
Ngapi?
John chapter 4 verse 50. Hebu tusomee Mama Wawelo. All. Sinasikia huyu. Bwana asifiwe. Najua hii imenikumbusha siku moja tulikuwa tunateremka Tigoni. Bwana asifiwe.
Tukakutana na msichana na mama alikuwa amebeba mtoto. Bwana asifiwe. Tukamuuliza unapeleka mtoto wapi? Hospitali. Na alikuwa ametoka all the way from Kamadula. Bwana asifiwe. Hospitali alikuwa anaiona na macho. Nikamwambia unaamini Yesu huwa anaponya? Akasema ndio. Nikamwambia lete mtoto. Nikamwombea. Nilipomwombea katoto hako kakaanza kupiga chafya. Nikamwambia hata ugonjwa umetoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mama akachukua safari ya kurudi. Jamaa mwingine tulikuwa naye alikuwa anaitwa Chege, akasema nikakiadhimbo. Nikamwambia wewe wacha, wewe ni kama Toma. Bwana asifiwe. Na tukapatia yule mama fare. Baadaye tukakutana na yule mama pale St. Francis akiingia. Yule mama nikamuuliza mtoto alipona, akaniambia ndio. Sasa nataka uniombee nipate nini? Kazi. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie, hebu soma sijui yako ni ya tusomee nani yako na ya Kikuyu? Soma mama hilo yako ni verse gani?
Jesus said to him, "Go, your son will live."
Eh?
Jesus said to him, "Go, your son will live."
Amen. Bwana asifiwe.
Mm.
Tunasikia hiyo verse inasema Yesu akamwambia nenda kwa kuwa mtoto wako ataishi. Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uko na Kikuyu hapo?
Sina. Ni Kiswahili.
Hebu soma hapo pengine pati hiyo ingine.
51. On his way home, his servants met him with the news, "Your boy is going to live."
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipokuwa anaenda nyumbani akalakiwa na mtu, akaambiwa mtoto wako amefanya nini? Amepona. Praise be to God.
Mm.
Sasa kuna huwa anapuuza aya, huwa anachunguza dakika gani au masaa gani ambayo mtoto wake alifanya nini?
Mm.
Alibadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo nataka niwaambie, tunanena kuhusu Mungu, ile kazi huwa anakupa si rahisi.
Mm.
Usipokuwa na imani hautaiweza. Praise be to God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ni lazima tuamini kama Waefeso 3:20 ate huwa, hebu tusome Waefeso 3:20 ndio tuombe. Bwana asifiwe.
Third Ephesians.
Waefeso 3:20 inasemaje?
3:20. And to him who is able to do. Okay.
Amen.
Inasema hivi.
Amen.
Kiswahili inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo
Amen.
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 au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi.
Mm.